Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tunakutana katika chimbo lako la kimichezo tukiweza kujuzana yale makubwa yote ambayo yanaendelea sasa hivi katika anga zima la kimichezo. Stori kubwa inapatikana usiku wa leo ambapo klabu ya Yanga wamepanga kuweza kutambulisha nyota mkubwa mwingine ndani ya kikosi chao. Stori ni nyingi, ni yule ambaye amekwenda Ulaya ama ni nani, itakwenda kujulikana leo hii usiku. Lakini kabla tujaendelea, ni kupasha habari ya kwamba nyota huyu tayari taarifa zake ninazo hapa kwamba ni nani ambaye anakwenda kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, tukiwa tunaendelea na stori yetu na kusisitiza kwamba ili uendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza neno hilo, utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kutaarifu kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, na unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Maoni yako ni upande wa comment, niachia hapo. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Ebana, mmeziona jezi mpya ni klabu ya Yanga ambavyo imeweza kupanga kuweza kutambulisha jezi zao mpya ambazo watakazokuwa wakiweza kuzitumia katika msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo klabu ya Young African imepanga kuweza kufanya makubwa hayo ambayo yamekuwa yanaelezwa. Nadhani unaambiwa kwamba sasa hivi klabu ya Yanga inakwenda kutangaza moja kati ya kitu kikubwa ambacho kitakachokuwa kikiweza kuona namna gani ambavyo kitakavyokuwa kikiweza kusaidia klabu ya Yanga kwenye lile tamasha lao la wiki ya Mwananchi. Inaelezwa klabu ya Yanga imepanga msanii wa kizazi kipya. Hapa nazungumzia Naseeb Abdul aka Diamond Platnumz kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaoenda kuperform katika tamasha la wiki ya Mwananchi, yani Yanga Day. Unafahamu shughuli ambayo yuko nayo hapa nazungumzia Diamond anapokuwa katika stage. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao watakwenda kutumbuiza siku ya kilele hicho. Ameandika Ally Kamwe akisema ya kwamba kitu kilichoongeza ugumu kwa Baba Nabi ni ilo kombe hapo mbele. Master Gamondi sura na matendo yake huwa ni tofauti kabisa. Yaani akizungumzia kombe hilo la Toyota Cup ambalo klabu ya Yanga wanakwenda kumenyana dhidi ya Kaizer Chiefs, ambapo leo hii walikuwa wamekutana kocha Miguel Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi. Wote hao waliwahi kuwa, ama mmoja yupo Yanga na mwingine aliwahi kuwa kocha wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndio wengi wanasema kwamba ambacho kinampa ugumu hapa nazungumzia kocha Nabi kulichukua hilo kombe ni kwa kile kinachoelezwa kwamba ni kitu ambacho kimewekwa hapo. Lakini taarifa kuhusiana na nani ambaye anakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga inaelezwa kwamba story ni nyingi juu ya mwamba Kibu Dennis ambaye kwa sasa inadaiwa kwamba yupo pale nchini Norway akiweza kutafutiwa timu. Kwa mara ya kwanza Kibu Dennis ameweza kufunguka kupitia Clown FM baada ya sakata lake na Simba, amkataa meneja wake ambaye anadaiwa kwamba ni Rashidi. Rashidi sio meneja wangu wala sio chochote, nilimkaribisha nikampa kazi kama mwanasheria, ila hakuwa mwanasheria wangu. Nilimwita ili afanye kazi, ila tulimalizana. Simdai wala anidai na simjui, kufuatia kumzungumzia Kibu Dennis. Lakini Kibu Dennis amesema kwamba yeye amtambui huyo mtu ambaye anadaiwa kwamba ni meneja wake. Sasa sakata la Kibu Dennis linaelezwa ya kwamba Kibu D ambaye inadaiwa kwamba katika kipengele chake inaelezwa kwamba kwenye mkataba wa Kibu Dennis na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Kuna kipengele ambacho kinachomruhusu Kibu Denis kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho na kwenda katika klabu ambayo itakuwa ni nje ya bara la Afrika. Kwenye mkataba wa Kibu Denis na Simba kuna kipengele walichokubaliana kuwa akipata timu Ulaya aruhusiwe kuondoka. Kipengele hicho ndicho kinampa uhakika na jeuri ya kuondoka katika klabu ya Simba. Klabu ya Kristiansand imeandika barua rasmi kwenda Simba ili kumnunua mchezaji huyo kwa kuzingatia kipengele hicho kilichopo kwenye mkataba. Kibu akizungumza kupitia Clown amesema ya kwamba yeye afahamu hicho kitu kinachoendelea kwa sasa juu ya huyo ambaye anadaiwa kwamba ni meneja wake. Lakini taarifa zinasema ya kwamba Kibu Denis inaelezwa kwamba pengine anakwenda kujiunga na miamba ya soka ya Tanzania. Hapa nazungumzia klabu ya Yanga ambayo maskani yake ni Jangwani. Kwa taarifa zinavyosema ya kwamba pengine klabu ya Yanga inataka kuweza kufanya kuweza kumleta kiungo huyo ambaye anadaiwa kwamba amekwenda Ulaya. Kibu Denis pengine ameamua kuweza kufikia makubaliano ya kuweza kutemana na klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuweza kuwaomba kwamba aende nje ya nchi kwa ajili ya majaribio ili mwisho wa siku akirudi katika dirisha dogo la usajili aweze kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Inaelezwa kwamba Yanga imeamua kubomoa kikosi cha Simba kimtindo msimu huu kwa kuwaondolea silaha zote tegemezi. Unaweza kusema haya ni makusudi tu. Sekeseke la Kibu na timu yake chanzo ni Yanga, kwani mshambuliaji Kibu Denis Prosper amevutiwa na project ya Yanga na kuamua kumfuata Clatous Chota Chama. Kama mlisikiliza maneno ya meneja wa Kibu Denis ambaye ni Carlos Mastermind alipoelezea kuwa Yanga ilitoa dau kubwa zaidi kuliko Simba ili kumsajili Kibu, hivyo kuanzia sasa lolote linaweza kutokea. Bado tuko kwenye dirisha la usajili, ni wazi mkataba ambao Simba wamempatia Kibu una mapungufu, ndio maana anacheza na akili zao mpaka sasa akiwa hajaripoti kambini iliyoko Misri. Huko Kibu anaweza kutambulishwa Jangwani kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi, kwa sababu nakwambia hivyo, tutegemee lolote linaweza kutokea, kwa sababu inavyoelezwa mpaka sasa Kibu Denis ameweza kuwarudishia klabu ya Simba mkwanja ambao walikuwa wanautaka, yani mkwanja ambao Simba walikuwa wanahitaji kuweza kuchukua kutoka, yani mkwanja ambao walipewa Kibu Denis kutoka katika klabu ya Simba. Inaelezwa kwamba ameweza kurudisha mkwanja huo katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yani ni pamoja na pesa za usajili pamoja na pesa ambazo ni mshahara wa mwezi mmoja, kama ambavyo inaelezwa mchezaji huyo ameweza kutoa pesa hiyo kwamba anahitaji kuwa mchezaji huru. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda ni mchache, watu wakiweza kujiuliza haya, mbona yote yamekuja mapema ghafla kabisa, ikiweza kuzungumzwa kwamba Kibu anaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Simba na kujiunga na miamba ya soka Jangwani. Tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo atakaweza kujili katika sakata hilo ambalo linaloendelea sasa hivi baada ya kurudisha pesa zote ambazo alilipwa na klabu yake ya Simba kama sign fee pamoja na mshahara wa mwezi mmoja kwenye akaunti ya Simba, ambapo inaelezwa kwamba nyota huyo ameweza kuwarudishia Simba kiasi cha pesa ambacho walichokuwa wanakihitaji. Kwa sasa yupo Sweden kwa mapumziko. Taarifa za ndani kabisa, kuna timu kutoka hapa Tanzania ipo mbioni kumalizana naye kabla ya dirisha la usajili kufungwa mwezi ujao. Ni timu gani itakwenda kujulikana, ila ubaya ubwela tu.